Ni uwanja ambao umeangaziwa mno katika vyombo vya habari, hasa baada ya mkasa wa moto ulioteketeza sehemu ya uwanja kuhudumia abiria wanaotoka mataifa mengine. Ni wasafiri ambao wametoka katika uwanja huu kutoka taifa la Dubai, na hii ni ishara kwamba serikali imefanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba shughuli za usafiri zimeanza kurejelea katika hali ya kawaida katika uwanja huu. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa shirika la ndege nchini, Titus Naikuni, shirika hilo linakadiria hasara sihaba kufuatia mkasa huo.
Mapato yale ambayo hatujapata, ambayo tulikuwa tunatarajia kuyapata, ni kama dola milioni 5.5.
Kabla ya tukio hilo, uwanja huu ulikuwa ukihudumia wasafiri 16,000 kwa siku, lakini kwa sasa idadi hiyo imepungua hadi wasafiri takriban 9,000. Tulipozuru uwanja huu tulibaini kuwa jambo ambalo linasalia kuwa changamoto ni usafirishaji wa mizigo ya wasafiri hasa wanaoingia katika uwanja huo.
Na haya tunatumia mikono ya watu zaidi, lakini tunaendelea mbele.
There's crowding all over. It's not really comfortable. People don't have places to sit down. It's just hectic.
Ukiwa ni uwanja ambao una shughuli nyingi za usafiri katika kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati, hema hili lililotundikwa katika sehemu inayotumiwa na marais lilianza kufanya kazi hapo jana, huku ujenzi ukiendelea ili kupiga jeki huduma katika uwanja huu. Kwa sasa uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.